News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
By the way bwana Issa, leo tumebahatika kuona video ya Alikiba akiwa anacheza ngoma ya Diamond, kacheza ngoma za wasanii wengi kabisa, Diamond, Mboso, rayvanny. Ili swala unazungumzaje la Alikiba kucheza ngoma za watu wa WCB?
Sisi kwanza tunakwambia Wasafi ni ya kwetu wote, na Wasafi haina upande, na sio Diamond Platnumz hana upande wote, wasanii wote anawakubali, anawapenda, na ukiwa msanii mkubwa basi show love. Ndio muziki unataka hivi. Huu muziki unataka hivi. Muziki ni mkubwa sana, muziki unataka hivi. Na ukiwa mtu mkubwa sana basi tupendane, tupendane, tufike mbali, tupendane, muziki uende mbali. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo la kistaarabu, na sisi kama watu wa Wasafi tumefurahi, tunafurahi, na hii ndo game ambayo inataka hivi. Kila mtu afanye kazi, kila mtu afanye kazi. Tuache mambo ya roho mbaya, mambo ya ovyo ovyo tuache, tufanye kazi, tufanye kazi, muziki uende mbali.
Unafikiri beef la Diamond na Alikiba linaenda kuwa mwishoni?
Kwanza hakuna bifu, si hatuna bifu na mtu yote. Diamond hana bifu na mtu yote, Diamond yuko peace, Diamond yuko radhi amsaidie mtu yote, mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye mchango wote, anakuta mchango Diamond yuko peace. Diamond hana bifu na mtu yote. Mtu anataka show, anataka biashara, tuweke bato pale Taifa, tuweke bato uwanja wowote. Yeye kama ni msanii mkubwa, tuweke bato uwanja wowote. Msanii wote asema ni zaidi ya Diamond. Tuweke bato uwanja wowote. Tuone kati yake na Simba nani atavunja jukwaa. Kwa hiyo ni hivyo tu, iko wazi. Diamond kishaongea, mwenye biashara tufanye biashara, tukae chini, tuandae show, tufanye kazi, tupige kazi. Diamond tayari ana hela, tajiri. Diamond ana vitu vingi sana. Yaani umri wa Diamond na mambo yake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo haina haja ya kumchukia Diamond. Yeah.
So Issa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani siku moja Alikiba na Diamond wawe na ngoma moja.
Kwa mambo ya kazi sisi tuko kwenye kazi. Na Diamond ni mtu wa kazi. Diamond ni mfanya biashara. Kwa hiyo ukiwa biashara njoo tufanye biashara. Uko okay na biashara tufanye biashara. Lakini kama hauko okay na biashara kaa pembeni. Acha roho mbaya, acha nini, lakini biashara juu ya biashara. Yuko msanii atakwenda Diamond, tukae chini, dau letu nili hapa, tufanye kazi. Tuache roho mbaya, tufanye kazi, tuache majungu. Wasafi bana ishaenda. Wasafi iko viral, inafahamika, hamna asiyojua. Kwa hiyo wewe ukichukia, ukinuna, ndio hivyo hivyo. Mimi nimeng'aa, nimekula suti ya vyeo hapa ndugu yangu, Bei yake ya suti yangu hapa kaka, nilikwambia simu zangu mbili zinazotumia pesa nyingi. Kwa hiyo sasa ni maisha yaliko hivyo, na tumeanzia chini, tumekwenda juu. Diamond katushika, katupeka hapa na hapa. Leo hii tuna nyumba zetu, tuna familia zetu, tuna wake zetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa ya Diamond Platnumz. Mungu ampe maisha marefu. One love sana kaka. Nashukuru. Mimi kwa kawaida yangu nawasaidia sana washabiki wenzangu ambao wanapenda Diamond, kuwapambania, Mondi awasaidie. Na sasa hivi niwaambie kama ni shabiki wa Diamond, jitoe, posti sana, acha uoga, kuwa huru. Mondi anakuona sababu Mondi muda wote ipo kwenye simu. Yupo kwenye simu Diamond, na anajua umuhimu wa washabiki. Na kiukweli kabisa kama sisi watu wa Diamond tuko vizuri, sasa wewe ni nani usiwe vizuri? Na sisi hii ni moja ya kujua redio bora Wasafi, msanii bora Wasafi, Cheka tu Wasafi, sababu hii Cheka tu ilikuwa kali lakini ilikuwa haijaboreshwa. Sisi Wasafi tunakuheshimisha, ndio hashtag yetu, tunakuheshimisha. Hashtag ya Wasafi, tunakuheshimisha. Yaani kaa chumbani, lala wapi, tunakuheshimisha. Ndio sisi hashtag yetu hiyo.
Mara yako ya mwisho kusikiliza nyimbo ya Alikiba ilikuwa ni lini?
Nasikiliza, tumesikiza hata leo hapa, tumesikiza Cheka tu imepigwa ndani hapo, tunasikiliza.
Kwa ngoma ya Dodo by the way.
Sisi hatuna ubaguzi wowote. Tunapiga ngoma zote, Wasafi ni yetu sote. Na ukishakuwa una mafanikio huwezi kuwa na roho mbaya. Roho mbaya ni mtu ambaye hana hela, maskini kapuku na roho mbaya. Lakini ukiwa na mafanikio huwezi kuwa na roho mbaya. Maana leo nimevaa suti na vyeo nyota tatu, maana yake tayari nimeshavuka kubishana na mtaani. Tukutana mimi na wewe, nataka nikusaidie kujua kitu, sio tubishane. Isa nisaidie hichi na hichi, sababu mimi nakaa na CEO. Nakaa na CEO. Juzi nilikuwa Chamwino kwa Mheshimiwa Rais Dodoma, nikaenda bungeni. Kwa hiyo nakaa na watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ukiniona niulize kitu cha maana. Mimi ndo nilikuwa kamati ya kumandika bendera na stika za Magufuli 2015, ambapo vijana wote Walikuwa Ukawa. Mimi ndo nilikuwa na kamati ya Kariakoo, sehemu ngumu, sehemu nzito. Lakini nilifaulu, nilibandika bendera kwa wakati mgumu na Magufuli akashinda 2015. Kwa hiyo ukienda kwa Magufuli unajua kuna mtu anaitwa ISSA Azam, huyo balaa. Yaani huwa akisubutu anaweza. Na mimi ndo shabiki wa kwanza wa Azam ambaye niliwasimamisha Simba na Yanga taifa na umati wao wote. Hadi kufika tu wanataka kunipiga. Kwa hiyo sasa siwezi kushindana na mtu mmoja. Ndio maana ukija kwangu mimi nikusaidie. Kwa sababu uchawi si kwetu tupo. Kigoma hela nayo, nguvu nayo na watu nyuma nao. Kwa ukija kwangu nikusaidie kwamba unataka kitu gani, tufanye nini, nakusaidia. Kitu ukianza mambo mbaya, mimi nitakuacha.
Sasa za chini chini ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba ndugu yako mdogo wako Ali na mke wake kwa sasa hivi hawako pamoja, na mama alifanyiwa interview akasema kwamba mke yuko likizo. Nataka utuibie siri kwa sababu wewe ni mwanafamilia pia. Ni kweli anaosemekana kwamba Ali hayuko na mpenzi wake ama mkewe?
Unajua mimi na Ali ni ndugu wa damu na ni mdogo wangu.
Kabisa.
Alikuwa juzi, mimi ni muda mrefu, mimi na watoto watano na wake wawili. Kwa hiyo najua maisha sana. Maisha ya ndoa huwa ugomvi mwingi sana huwa baina yao ya mke na mume. Halafu maisha ya ndoa ni kama mapenzi. Huwezi kuyajua hata kama urafiki wa damu. Jinsi wanavyoishi ndani, jinsi wanavyoumizana ndani, huwezi kujua. Kwa hiyo nitakuongopea tu. Kwa hiyo sisi tutawatakia heri, ndoa hiyo ni ya baraka na bwana mdogo aweze kupambana. Kama ni kweli au kama ni uongo, basi Mwenyezi Mungu aliepushe hilo, kwa sababu anasema ndoa ikiwa inaenda mrama sio vizuri. Ndoa ikae sawa. Na sisi kama Watanzania, mimi kama brother wake, mimi kama mwanafamilia, namwombea dua kila siku bwana mdogo afanye kazi zake, afanikiwe. Sisi tayari tushakuwa level nyingine. Siku akiomba nimsaidie, nitamsaidia, nitampeleka sehemu, nitamsaidia.
Lakini hajawahi kukushirikisha kusema kwamba kaka bwana, mimi na familia yangu sasa hivi hatuko sawa?
Unajua maisha yalivyo, unawasaidia watu jinsi wanavyotaka.
Yeah.
Mimi na sasa hivi ni mtoto tobaki ndugu, matatizo, harusi, tutakutana tu hivi, tutasalimiana salamu alaykum. Sio tena washikaji. Unajua tena mimi ni mwanafamilia wa WCB. Hatuwezi tukaongea na Ali story sana. Tutakaa tu, tutasalimiana tu kibraza na heshima, lakini before tulikuwa ni marafiki sana kwa sababu tulikuwa ni ndugu tulioshibana.
Kabisa.
Kwa hiyo maisha na mwongozo na mahaba. Unajua mimi Diamond ni role model wangu toka naanza kuimba. Mambo ya Diamond ndo wangu mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kunitoa kwa Diamond. Ya, ingawa ili vigumu sana, baadhi ya familia ikanitenga, baadhi ya familia wakanichukia, lakini kuna harusi yangu Diamond akuja kuimba, familia nzima ilimpenda Diamond. Ilimpenda Diamond kwa sababu waliona kabisa hii hatari kabisa. Lakini maisha ni love, maisha ni love. Kama mimi juzi nilikuwa Moshi, nikutana na wana. Hawa wana sio official cheka tu, lakini nikutana nao maisha yalivyo, wakataka kuja kwenye cheka tu. Nikaongea na Mondi. Mondi akasema haina shida. Tu love. Wanakuja leo wana wapiga show pale ndani. Wamefurahi. Sawa. Una love, unawalipia nauli watu, wanakuja hapa, sehemu ya kulala. Ni love.
Kwa ufupi tu Issa, unaizungumzia vipi show ya Ethiopia?
Yeah. Ethiopia show itakuwa kali sana, itakuwa ni live band na umeona mazoezi yalivyo jana pale huko nyumbani, show iko itakuwa kali na show za nje zimeanza, na sisi hatuna mambo tena ya kuongea ongea. Tufanye kazi, tusizungumziane. Fanya kazi zako, tufanye kazi zetu. Yaani kawaida tu. Vaa unavyojua wewe na mimi nivae. Muonekano wako na wangu tofauti kabisa. Usitaki utaka tukasema ndio mama kutana na mtu akisema nimsaidie, mimi naumia ujue. Umeona? Nimeona nani, nimeona wana Moshi, nimefurahi kipaji chao, wako vizuri, wanajitoa. Nikasema mji utawajua, nitawachukua. Na mimi leo nataka Mondi aje waone. Bahati mbaya Mondi kachelewa. Ni yangu nataka Mondi awaone wakati wana perform, wapate hata picha. Umeona? Kwa love. Napenda nikiwa mimi na mtu ambaye yuko mbali na Mondi, Mondi anataka watu wote sasa walete. Naongea na Simba, watu wao nikamwambia mwana wa jamaa wanajua Issa walete. Sawa, wamekuja, wamefurahi, wameenjoy. Wako hapa. Kwa hiyo ni maisha mazuri, unajua ukiwa una love huwezi kushuka. Ndio maana Mondi sasa hivi unaenda miaka 12, miaka 11. Kwa sababu gani? Hana roho mbaya. Ukiwa una roho mbaya lazima utastaki tu.
Mondi ana umati nyuma mkubwa, watu wana watoto, wanawake, wana nini. Anawapa hela ya kula, Mungu anampa nguvu ile ya kumlinda. Sasa niambia ndugu yangu, show mtu alikuwa hayupo kwenye show, alafu unamwambia msanii mkubwa kama Diamond kwamba hawa wanangu wanataka waje. Anakuambia wewe una kiti mama. Lakini Mondi anakuambia walete. Ana feel, anaheshimu kipaji chao. Anataka na wenyewe afike mbali. Kwa hiyo hapa leo anaheshimu kipaji chake, anataka afike mbali. Diamond ana vitu kibao vya kufanya. Lakini nikuachia hapo, mwaka ilikuwa 2018 au 2017, kuna jamaa fulani Kariakoo walitoa zile cheni za WCB na t-shirt za Wasafi. Ni wanangu wa Kinga, mimi niko Kariakoo, Kariakoo yangu. Walitoa zile nguo zile wakawa wanauza. Sasa wakati wanauza zile nguo, Tale akatangaza kwamba atawakamata wale. Ni meneja yule. Lakini mimi nilipata bahati kuongea na Nasibu. Wa jamaa wakaniambia, Issa, tutakupa milioni 5. Uongee na Mondi atulize. Mimi nilichowaambia ndio sasa uone kuwa karibu na tajiri njia zake. Ukiwa una tamaa huwezi kuwa karibu na tajiri. Nikamwambia jamani, hiyo hela yenu milioni 5 msinipe. Mimi nitachokifanya nitaongea na Nasibu. Sema na Nasibu, logo yetu bado haijaenda sana. Hao jamaa mtaji wao ni midogo, wameenda China, wametoa logo kwa mahaba yao. Mashabiki wetu afu wanauza logo zile. Wache wauze, wache wauze, logo itambae. Ongea na Watale ili tuache wauze. Nasibu hakukataa ushauri wangu. Akanambia Issa, kawache wauze. Jamani kuja bwana niambia wanataka kunipoza. Nikamwambia a, msinipoze. Yani Mondi kanambia ni niwache. Sikwambia nichukue hela. Sasa hapo ndo wanakosea watu. Sababu ukishapoza pale, kuna siku Diamond wale jamaa atakutana nao watamwambia sisi Issa tulimpoza. Unaharibu jina lako, unapanguswa. Na Diamond akiwa anakupangusa akwambii. Tayari una tamaa. Sababu ukiwa na Diamond begi lake linakuwa na dola 2000, dola 100,000 liko kwenye begi. Kwa sababu ukiwa una masiara, Mondi anakupangusa. Mondi akishakupangusa utaumia sana sababu haongeagi. Na Mondi akiwa haongei ni mbaya sana. Ndio maana hata show ya Kigoma mimi ndio nimebrand. Mondi kaongea na mheshimiwa, sasa kumtaja, akaambiwa bana, kwa umbali ule wa Kigoma mtumie ndege. Mtachoka sana. Sasa bahati mbaya mimi naishi sana China. Najua nini maana ya hatua. Akasema Mondi, kuna watu ambao wako mikoani hawana simu, hawana TV, WhatsApp call. Akasema Simba, naomba kama utanisikiliza mimi. Show ilikuwa iwe hiyo Christmas tarehe 25. Christmas Pasaka inakuwa. Pasaka inakuwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Inakuwa Christmas.
Christmas Christmas. Mimi Muislamu sijui. Kwa hiyo sasa nikamwambia Simba, hii show ukiitia hii muda huu utawatenganisha watu. Tuweke tunafungua mwaka, tunafunga mwaka. Alafu twende na treni. Tuchukue mabehewa. Kwa nilitoa idea kwa udogo wangu wa akili, namwambia CEO, sio masiara, unajua wengine na Diamond wanatetemeka. Mimi nampa ushauri tajiri, afu kwenye simu mawili ya kutukane au kukatia simu. Tajiri nimwambie simu yangu ikampa mzuka. Akawapigia management wake wakabadilisha ile show. Sawa, kama mkumbuka watu Abutale Sadati ile anawaheshimisha sababu gani? Ni watu wake wa karibu, anafanya kazi, anawapa heshima zake. Kwa hiyo Diamond anawaheshimisha. Diamond anafikia hatua achakula yeye unakula wewe, anakupa heshima. Sasa heshima anayokupa unafurahi. Sasa ukifurahi una enjoy sana. Na mimi nasikia raha sana kwa sababu ni moja ya maisha ya binadamu kuheshimishwa.
Nashukuru sana kwa muda wako Issa.
So hicho tuseme kwamba mwaka huu bado hamtaki show na mtu yoyote yule.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.